Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Amma ba'd. Karibuni ndugu zangu katika chaneli yetu ya Fundi Jabir Online TV, na bimashiatillahi leo tunaendelea na somo letu la HUKUMU ZA TAJWEED, na kitabu tunachokitumia ni Hidayatul Mustafid fi Ahkami Tajwid. Na bimashiatillahi tumekamilisha somo la hukumu za nun sakine na tanwin, na leo tunaingia katika somo lingine jipya ambalo ni faslu fi ahkami almimi sakinati, kipambanuzi kinachoelezea hukumu ya mimu yenye sukuni. Kama ilivyo kawaida, kitabu kimekuja katika mpango wa maswali na majawabu. Sin swali: almimu sakinatu kam halatan laha, mimu yenye sukuni ina hali ngapi? Jim jawabu: laha thalathu halatin, ina hali tatu. Yani hiyo mimu ina hali tatu. Idghamun, kwanza idghamu bimaana kuingiza, wa ikhfaun na kuficha, ikhfau kuficha, wa idharun na kudhihirisha. Hizo ndizo hali za mimu yenye sukuni. Fatudghamu fil mithliha, na inaingizwa katika mimu mfano wake, yani fi mithliha, katika mfano wake, bimaana ikikutana mimu yenye sukuni na mimu yenye haraka, basi mimu yenye sukuni itaingizwa katika mimu yenye haraka. Bighunnatin kamilatin, kwa bila nani na kwa kuchunga au kuzingatia au kwa kuweka ghunna iliyokamilika, bimaana ghunna aiachwe. Idha wujida ba'daha mimun wa yusamma idghamu mutamathilaini, bimaana idha wujida, pindi itakapokutwa, baadaha, baada yake hiyo mimu yenye sukuni, mimun, ikawa kuna mimu nyingine, bimaana mimu yenye haraka kama tulivyosema, basi ndiyo inafanyaje? Inaingizwa na inaingizwa kwa ghunna. Wayusamma idghama mutamathilain, na ikawa inaitwa ni idghamu mutamathilaini, ndio itakuwa inaitwa hivyo, bimaana idghamu yenye kufanana hiyo. Mithaluhu, mfano wake katika mabano, lahum mathala, lahum mathala, hapo kwanza, ingawa katika kitabu chetu hichi tunachokisoma kinaonyesha ni kama neno moja limewekwa hapo, lakini hapo ninapoishia ni kipande cha aya kina bracket, yamewekwa maneno mawili mawili manake.
Kwa hiyo kila neno la kwanza, kwa mfano lahum mathala, hapo unaweka koma, ndipo tunapotaka sisi ni baina ya mimu yenye sukuni na mimu yenye haraka, hapo tunapokutana mimu mbili. Tukiendelea hapo, lakum ma fil ardi, lakum ma fil ardi, hapo lakum ma, hapo walakum ma katabtum, walakum ma katabtum, hapo baina ya mimu ya sukuni na mimu yenye haraka. Kwa hiyo hivi ndivyo ikiwa katika hali ya idghamu, inaitwa idghamu mutamathilaini. Tukiendelea hapo, maelezo anasema kwamba watakhfa inda albai bighunnati, na inafichwa bimaana inafanyiwa ikhfau, sawa. Watakhfa inda albai bighunnati, na inafanyiwa ikhfau bimaana inafichwa inda albai, pindi inapokutana na be, mimu ya sukuni mbele inakutana na herufi ya be, bighunnati, kwa ghunna pia. Wayusamma ikhfaan shafawiya, na ikawa inaitwa ikhfau shafawiya, bimaana shafawiya maanake ikhfa ya midomo miwili. Shafa ni hizi hii midomo ya mbele shafa. Kwa hiyo inaitwa ikhfa an shafawiya, ikawa ndio inaitwa hiyo. Mithalu, mfano wake, tarmihim bihijara, tarmihim bihijara, tarmihim bihijara. Na zingatia hapo baina ya mim sukun na bau. Kwa hiyo hapo unaweka ghunna, na bimaana hii mimu inafichwa katika bau hapo. Fuatilia wasomaji wa kimataifa uone sehemu kama hizo wanavyozisoma, uzisikize kwa makini, utaelewa na utapita katika mapito ya yule msomaji unayempenda. Au hapo mbele, wahum bil akhirah, wahum bil akhirah, hapo baina mim na bau. Washibhu dhalika watadhharu inda baqi alhurufi lakinaha inda alwawi walfai ashaddu idhharan. Washbihu maana yake na mfano wake, washbihu dhalika na mfano wake, bimaana watadhharu inda baqiyati, na ukadhihirisha kufanya mifano katika herufi zilizobakia, inda baqiyati baqi alhurufi, katika herufi zilizobaki, lakinaha, lakini hiyo mimu yenye sukuni, inda alwawi walfai, pindi inapokutana na wau na fe, ashadda idhharan, inatakiwa idhihirishe kikweli kweli, idhihirishwe kweli kweli. Wayusamma idhharan shafawia, na ikawa hiyo inaitwa idhhara shafawia ya midomo miwili.
Mithalu, mfano wake, wahum fiha, wahum fiha, au alaihim wala dhalin, alaihim wala Allah. Mbona hapo alaihim wala Allah, alaihim wala dhalin. Kwa hiyo hapo hiyo inaitwa idharan shafawiya. Kwa ishara, zingatia somo letu hilo kwamba leo ni hukumu ya nun sekne ya mim sekne, na ikaelezwa kwamba katika swala alivyoulizwa mim sekne ina hali ngapi, basi hali zake ni tatu, ambayo ni idgham, inaingizwa ikikutana na mim mwenzie, yani mim yenye sukuni ikaanza afu mbele ikawa mim yenye haraka, basi mim yenye sukuni inaingizwa pale. Hali ya pili ni ikhfa'u, kuficha. Unaficha wakati gani? Mim yenye sukuni ikikutana na ba'u, mim yenye sukuni mbele ba'u, be yenye irabu. Au idharan, au ikiwa inadhihirishwa na inadhihirishwa wakati gani? Mimu yenye sukuni inadhihirishwa pindi ikikutana na herufi fa, fe na wao, na zote zina majina. Katika idghamu inaitwa idghamu mutamathilaini, idghamu yenye kufanana, bi maana mim, herufi mbili zenye kufanana, mim na mim mwenzie. Na ikhfa'u kuficha inaitwa ikhfa'u shafawi, ambapo inakutana mim na ba'u. Na idharu inaitwa pia idharu shafawi, pia inakutana mim na fe na wau. Inshallah usisahau kusubscribe na kulike, kushare na kucomment, na mwisho kutuombea dua ili Allah atujaalie, atuwafikishe tuweze kuyafikisha haya kwa umaridadi na ufasaha hali ya juu, na atupe afya na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Inshallah.